Sema kuamini, hakuna mwanadamu anayetembea bila imani. Wengine wameamini sauti za waganga wa kienyeji, anatembea na maelekezo yake. Wengine wameamini dini, wengine wameamini masamba. Nikutana na kijana mmoja mwendesha daladala, amevaa matendeni mikono yote miwili, anasema huyu ni goko upande wa mama. Ile ni imani tena inaendesha maisha yake. Haleluya, haleluya makutano. Ni imani inayomwendesha. Lakini katika imani zote hizo ambazo wanadamu wanatembea nazo hazina uwezo kuokoa asitembee kwenye upotevu. Iko imani ya mwana wa Mungu aliye hai anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Ukimwamini yeye anaondoa dhambi Bwana, anaondoa kiu ya uzinzi, anaondoa kiu ya bangi, unafunguliwa na kuwekwa huru. Haleluya, haleluya. Yesu ni mwokozi wako, mtu wa Nyaiti. Akiingia moyoni huyu mwanaume, yeye ni komesho wa matatizo. Haleluya. Kwa hiyo sio sauti za waganga, sio maelekezo ya mizimu ya ukoo wenu, hayawezi kukuokoa. Ndio maana haya maelekezo, bado wewe mwenyewe ni malaya, bado wewe mwenyewe ni mzinzi, wewe mwenyewe ni mlevi, ni mvutaji bangi, maana hujampokea Yesu. Lakini jioni ya leo iko pendo la Mungu aliye hai, akiingia moyoni Yesu atakata kiu ya ulevi Bwana, unageuzwa na kuwa mwingine. Haleluya, haleluya. Unakunywa gongo mpaka imekugonga. Maisha hayo mpaka lini? Mwisho haya maisha ni jehanamu, mwisho wake ni mauti. Heri jioni ya leo ungepokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, akaondoa kiu ya gongo. Tena nakunywa gongo mpaka mabega amepandisha, alafu mdomo umechomwa na gongo. Ndio maisha ulio nayo. Unavuta bangi mpaka unanuka bangi. Akishavuta bangi anakuja kulala ziwani huko kwenye majani, eti anasikia yuko Ulaya. Maisha haya mpaka lini? Mpaka tuko Nyaiti, eti anasikia raha. Hayo ni mateso, huo ni utumwa. Yuko Yesu aliye hai, alienda msalabani ili mwanadamu aokolewe, afunguliwe kwa huru, shetani asimwone, awe mbali na dhambi, mbali na vifungo. Kwa Yesu tuna raha Bwana, kwa Yesu kutamu. Haleluya, haleluya. Dhambi inaondoka yenyewe kwa huyu mwanaume, baba na familia. Muone sasa maisha alionayo, amejaa mahawala tu. Kwako narudigi saa 6 usiku, tena hata kirudi saa 6 amelewa mpaka anajikojolea, anaanza kujitukana mwenye pumbavu. Ndio maisha ulionayo. Hata hela ukivua haikai, ni kulewa na kuhonga, hapo narudi tajia huoni, unakuwa kama yani huna speed governor, hata njia huoni. Maisha ya mpaka lini? Na mneno Yesu aliye hai, yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Akiingia moyoni mwako kijana, akili inakaa vizuri Bwana. Wewe huwezi kuvaa mtepesho, unaacha sigara. Kwanza imeandikwa hatari kwa afya yako. Wewe umekuwa ligari, unatoa moshi mdomoni, mapafu yenyewe sio yako, unaharibu mapafu ya Mungu. Wengine wapo wachawi usiku kucha wanawanga, halaita chumbani kwake. Maisha hayo mpaka lini? Yesu mwana wa Mungu aliye hai akiingia moyoni mwako utaacha kuroga, matunguli tunachoma, unawekwa huru Bwana, unaanza safari ya kwenda mbinguni kwa Baba wa roho. Huko tutakuwa na raha milele. Unajua, ukimwamini Yesu umeanza safari nyingine ya kwenda mbinguni. Unapomkataa Yesu na safari ya kwenda kuzimu na jehanamu. Wewe na kiburi tunaposikia neno mshahara utapata tu. Sikapumu zimeazimu aketi. Wewe sio kako. Leo una kiburi, ukicheka meno yote unang'arisha kwa watu kwa sababu ya dhambi ulionayo. Hujui kwamba meno haya yana mwenyewe. Hizo nywele kichwani sio zako. Yuko mwenye roho ni Mungu aliye hai, mwenye anga nyakati na majira. Anahitaji roho yako igeuke jioni ya leo, umpokee awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Imebaki kusaliki tu na lidini, lakini lizizi lilevi la kutopa ufai kwenye dini ndio naenda. Na mimi nasali, sisemi kusali, okoka, pokea Yesu. Acha dhambi, acha uchawi kuanga, acha umalaya ulio nao. Unaitwa buzi kaka mzima na familia ya nyumbani, akipita buzi langu hilo, wewe kuchunwa tu. Maisha mpaka lini? Leo unatafuta ni kuhonga.
Unanunua magonjwa, maisha ya kumeza vidonge, unatutumbuka vifua na kumea matiti kama mwanamke kwa sababu ya madawa. Tunakwambia Yesu yupo mponyaji, yeye ataondoa dhambi, unaacha kuzini. Kwa Yesu nikomesha, anasamehe dhambi na kuponya magonjwa. Kwake tuko salama Bwana. Haleluya, haleluya. Namnena Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Hata Nyaiti anaokoa, anaokoa lugha zote na tabia zote za wanadamu, hata wazinzi anaokoa, makahaba anaokoa, walevi anaokoa. Akiingia kwa Yesu anaacha kulewa Bwana, unaacha ukahaba, unageuza unakuwa mwingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu wa Nyaiti, habari njema za ufalme wa Mungu zinazoleta amani ndani ya moyo wa mwanadamu, ukizipokea unakuwa salama. Narudi amani. Hakuna amani kwa wabaya. Ukiwa unaishi na dhambi huna amani. Ninakwambia hata ucheke, unacheka hapa tu, una msiba, maana unakuelekea ni jehanamu. Safari yako ni mbaya, uko kwenye njia ya upotevu, huwezi kuwa salama. Usalama wa mwanadamu ni Yesu kuingia moyoni akawa Bwana na Mwokozi wako, huko ndio kuna usalama Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu ni mzuri. Tukaishie hapo kwa Injili, lakini niombe kama upo na utayari wa kuokoka, ni njema ungeokoka leo. Haleluya. Tunapatikana Misungwi, eneo la Bomani EAGT. Na mimi nitanyahiti kuna watu waliokoka. Ukifanya maamuzi ukaabudu na watu waliokoka. Haleluya. Ifike hatua hata uangaji na kuloga uchoke, kwamba sitaki mauzizi haya, siwezi. Nimebadilisha wanawake kama manguo, kama suruali, kama t-shirt, mpaka lini? Sura zote za wanawake umeoa, warefu, wembamba, wanene, weupe, mpaka lini hayo maisha? Ni maisha ya mbwa, maisha ya wanyama, haya fai. Yeye alisema utamwacha baba na mama, mtakuwa wawili mwili mmoja. Hajasema ugeuze wanawake hivyo, hajasema ugeuze wanaume hivyo. Kila katoto kana baba yake. Ndio maisha uliyo nayo. Heri jioni ya leo aingie Yesu moyoni akabadilisha historia yako, ukageuzwa mwingine. Bwana, unaacha umalaya, unaacha ukahaba, unakuwa mwingine. Fumba macho, mshukuru Mungu kwa neno hili.